Ndugu zangu, sasa nataka niliachilie neno la mwaka. Nataka kusikia kelele za furaha wakati neno. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Mpo tayari? Neno la mwaka linatoka kitabu cha Hagai 2:4 mpaka 9. Makofi na vigelegele kwa ajili ya Bwana. Neno letu la mwaka 2026 linatoka kitabu cha Hagai 2:4 mpaka 9. Msomaji wangu asome kwa jina la Yesu, na ninaomba utulivu. Akishamaliza kulisoma hilo neno, mstari wa 4 mpaka wa 9, akishamaliza kulisoma tutapiga kelele kama Wayahudi wanaposhangilia baada ya neno kusomwa. Sema amina kanisa. Tuko tayari? Naomba utulivu, naomba utulivu. 1, 2, 3. Msomaji wangu karibu.
Hagai 2:4 anasema, lakini sasa uwe hodari, ee Zerubabeli, asema Bwana, nawe uwe hodari, ee Yeshua mwana wa Yehosadaki kuhani mkuu, nanyi iweni hodari, enyi watu wote wa nchi hii, asema Bwana.
Ndio. Ndio. Sema enyi watu wote wa Bible Church iweni hodari.
Enyi watu wote wa Bible Church iweni hodari, mkafanye kazi,
Nendeni mkafanye nini? Mkafanye alafu
kwa kuwa mimi ni pamoja nanyi, asema Bwana wa majeshi,
kwa kuwa Mungu yuko pamoja.
asema Bwana wa majeshi.
Tulia kidogo. Amesema Mungu hodari, watu wa nchi hii, watu wa Bible Church, mkafanye, alafu mkifanya kazi mimi, ukiuza maandazi mimi, ukifanya huduma mimi, ukienda shambani mimi. Malizia neno, linasemaje?
Mstari wa 5. Kama neno lile nililoagana nanyi mlipotoka katika nchi ya Misri.
Mlipotoka kwenye kongamano wewe, sema vizuri.
Amen. Na roho yangu inakaa kati yenu, msiogope, kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi, mara moja tena ni kitambo tu, nami nitazitikisa hizo mbingu na hii nchi na bahari na nchi kavu, nami nitatikisa mataifa yote na vitu vinavyotamaniwa na mataifa yote vitakuja, nami nitaijaza nyumba hii utukufu, asema Bwana wa majeshi.
Ndio. Vinavyotamani.
Fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko utukufu wake wa kwanza, asema Bwana wa majeshi. Na katika mahali hapa nitawapa amani, asema Bwana wa majeshi.
Yes, Lord. Bible Church ni kanisa la kinabii. Watoto wa Bible Church ni uzao wa kinabii. Tunaishi kwa kinabii, tunatembea kwa kinabii, tunatembea kwa neno. Na hii ndilo neno letu tutakalotembea nalo. Fungua Biblia yako tena. Sasa hivi tunasoma wote kwa pamoja. Asiye Biblia itakula kwake. Tunaanza kwa pamoja kwa sauti. Mic yako utakuwa unasoma kwa sauti na watu wanasoma. Na tunalikiri neno, tukiliamini tunaenda kuishi. Wangapi wako tayari kuishi neno? Wako tayari kuishi neno? Ukimaliza kusoma, kama una lolote unataka kulifanya kwenye madhabahu hii, kuna lolote, milango itakuwa iko wazi. Baada ya hapo, tunamruhusu mkurugenzi wa habari kwa ajili ya shughuli ya zawadi. Baada ya zawadi tunaenda kula cha. Lakini baada ya neno hilo unabii, nitawapa wachungaji hawa waliotualika na waimbaji kwa neno angalau kwa dakika 10 10. Sawa jamani? Watoe shukrani zao. Sio jamani? Tuko salama? Tuko salama? 1, 2, 3. Narudia tena. 1, 2, 3.
Ni mali ya Mungu atawapatia ninyi. Ninyi mmebarikiwa. Wangapi neno hili wanaona limekuja kwa wakati na saizi yenu kutembea nalo? Asanteni sana, ninawapenda sana.